Hadi hayo maswali mnayojiuliza yote, hiyo ndo art, hiyo ndo sanaa. Kwa hiyo tunaweza kusema, ndo maana nikaja hapa nikamwambia jamani, watu njoeni muone video, music video. Hiyo Jumapili pale Kidimbwi is free. Watu kila mtu anaweza akaja. Njoo tuangalie video, majibu yako mengi utayapata hapo. Chochote kinaweza, unaweza kuwa sawa au unaweza uko sawa. Wote uliowataja pia inawezekana ikawa hivyo pia. Au inawezekana ikawa sio wote umekosea. So Jumapili utapokuja pale utapata majibu yako sahihi kabisa. Lakini kwa sasa hivi artwork ndio iko kama hivyo. Kwa hiyo hauwezi kujua jibu lako hadi utapokuja Jumapili pale ndio utapata jibu zaidi. Yeah.
Asante. Naitwa Jimmy, tunatokea Dizzim TV. Hongera sana kwa unachokifanya. Sisi tunatokea kwa wingi hivi kwa sababu unafanya kitu ambacho kina make sense kwenye industry.
Yeah.
Tumezungumzia artwork ambayo imetumika kwenye hiyo cover. Basi tuachane kwamba pengine tutaiona siku ya uzinduzi wa album wa video, ya video. Inahusiana na safari ya Zanzibar, hii artwork. Safari ya Zanzibar ambayo Huddah alikuwa Zanzibar kwa kipindi fulani mpaka akaondoka, na pia ulionekana pia ukiwa Zanzibar. Artwork hii inahusiana na safari ya Zanzibar.
Artwork haihusiani na Zanzibar kabisa. Haipo. Yani Zanzibar ni zamani huko. Hii haihusiani kabisa na safari ya Zanzibar hata kidogo. Huo ndio ukweli nakwambia. Yani hiyo sikutania. Hata kuja kuona baadaye kwenye video ikiwa uongo. Sitaki kuchukua hiyo Zambia. Haihusiani na Zanzibar kabisa. Yani it's very different. Kwa hiyo bado narudi pale pale, majibu yetu ni Jumapili tarehe 15 Kidimbwi Beach. Ukija pale utapata majibu yako vizuri sana kuhusu hiyo artwork. Yeah.
Sawa. Jux, mimi nilikuwa nataka kidogo clear hiyo.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini watu wanakuhusisha zaidi kuwa kwenye mahusiano na Huddah? Umekuwa na ukaribu ambao umepitiliza kwa mujibu wa kwenye mitandao, unajua unafahamu trend za kwenye mitandao jinsi ambavyo zinaenda. Unadhani ni kwa nini ukaribu unaonekana kama vile watu wasiamini kama nyinyi marafiki wa kawaida mko kwenye mahusiano?
Na ulishare pia vitu. Maana pia umeshare koti na Huddah pia.
Unajua makoti yako mengi. Kushia koti kama uliniona mimi niko na koti, makoti kwa mimi nimetengeneza yale makoti au African Boy yenyewe zangu, lakini kila mtu anavaa. Ziko tofauti tofauti. So koti sio point. Point ni of course Huddah mimi ni rafiki yangu. She's a good friend of mine. Tunaongea, tuna nini. Lakini pia mimi niko kwenye mahusiano. Mimi niko kwenye mahusiano na Huddah naye labda yuko kwenye mahusiano yake. Umenielewa?
Hapo hapo Juma,
Kwa hiyo ngoja nimeweze kujibu. Kwa hiyo swala la koti na nini nini, kwa kifupi hii haingiliani na hicho kila kitu ambacho mnakisema. Jumapili Kidimbwi tarehe 15. Majibu yenu yote mtayaona na ukweli mtaujua. Yeah.
Huddah pia atakuwepo, sio?
Sijui, anything can happen, I don't know. Tuje pale tutaona.
okay, mimi nataka niongezee hapo hapo, ulipoenda South Africa tulisikia kwamba ulikutana na Huddah. Mimi natamani kujua kila time ukikutana naye Huddah experience inakuwaje?
Nani kakwambia nikutana na Huddah South Africa?
Kuna video basi tunaona
Video zipo. Video zipo.
Kwamba
kuna video zipo
Internet haijai kuongopa.
videos na
Zinaonyesha like
Location, koti lile ambalo ulikuwa umevaa na ile Huddah alikuwa amenaniwa.
inakuonyesha wewe umevaa,
sasa koti ndo nikasema koti sinao mimi tu.
Koti la.
Koti lile linauzwa, kila mtu anaweza kanunua koti. Je, mmeiona video tuko pamoja mimi na yeye?
yeah, kuna video umevaa track ya kijivu kama sikosei. Yeye alikuwa mbele, no, yeye alikuwa nyuma, wewe ulikuwa mbele. Yeah, kuna video tumeiona.
Kwa sababu ni rafiki yangu na ni mtu ambaye nishakutana naye, lakini so inaweza kuwa sio South Africa. Kwa nini unaamini ni South Africa?
So how is the experience kila time ukikutana naye?
No, she's my friend. Kama rafiki zangu wengine nikutana nao inakuwa tu kama kawaida, ni rafiki yangu, tunabadilishana mawazo, mfanya biashara, mimi mfanya biashara pia. So nothing else. Ni mshikaji wangu. Kila ninapokutana naye ni kama ninapokutana na marafiki zangu wengine.
Na hapo hapo swali la mwisho
Swali la mwisho jamani.
Naomba tena pia.
nilikuwa nataka niulizie kuhusiana na umeongelea kwamba una wasanii ambao unawasupport nyuma yako. Je, tutegemee kuona kwamba Jux anakuja na African Boy label kwa ajili ya kusupport muziki au itakuwaje?
Walishasema kwamba kuna mpango huo.
Yeah, huo mpango ni upo. Na kama nilivyosema, unajua katika mziki siku zote mimi naamini mziki unaenda, lakini kuna sehemu unafika inabidi kuna watu wengine pia waende, kwa sababu mziki unabadilika kila nyaka, yani kila nyaraka mziki unabadilika. Na mimi hapa nina kila sababu ya kuitetea R&B kwa sababu naamini mimi ni msanii ambaye huo mziki nimefanya kwa muda mrefu, ni mziki ambao naupenda na nini. Kwa hiyo watu wakae tayari, huo mpango upo, very soon watu watasikia itapokuwa tayari. Kuna vijana ambao wapo, kwa hiyo wawe tayari, huo mpango ni upo na very soon watu watasikia wasanii kutoka African Boy. Yeah.
Okay, Jux, kwa nini umekuwa uweki wazi mahusiano yako?
Ukifunza kitu kwenye mahusiano yaliyopita unajua kitu.
Amna, nadhani ni muda tu sahihi bado, na kuna vitu unajua kila kitu kina mipango. Sijajifunza chochote. Mimi naaminigi kila kitu kinatokana kwa sababu. Yaani hamna mtu aseme tu umejifunza sijui nini, no way. Maisha mimi huwaga si regret. Kila kitu nakuwa kwangu ni hatua. Kwa hiyo siwezi kumhukumu mtu au kufanya kitu kibaya kwa sababu ile nini. No, maisha yako hivyo. Nobody knows tomorrow. Kwa mimi naishi hivyo kwa safari hii tu, hata isingekuwa chochote, nimeamua tu kuna vitu niviweke hivi, kuna vitu niviweke hivi, kuna vitu niviweke hivi. Kwa hiyo ni kuchagua tu maisha yangu yaende vipi, lakini niko kwenye mahusiano kweli.
Lakini watu walitegemea labda Jack atarudi kwako. Hii ikoje? Na wameongea mawasiliano labda
Nani? Sorry?
Jack.
Jackie?
Wengi walitegemea atarudi kwako, labda akatoka mtaoni. Hii ikoje? Labda utapiga story mongea.
Sema utasubiri alafu
Unajua kikubwa kwanza ni hiyo taarifa, yani taarifa ni nzuri ambayo tumeipata, mtu kasharudi kwenye uhuru wake, yuko safi, hiyo that's a very good news. Vitu vingine maisha pia yanabadilika, yeye ana mambo yake. Of course nimeshaongea naye mara ya kwanza, lakini tukawa tuna mahusiano tena hapa katikati. So naamini yuko sawa na maisha yake, mimi na maisha yangu. All is good. Sidhani kama kuna mtu ana chuki na mtu yoyote. Maisha yanaendelea bro. Yeah.
Pengine niongeza kwenye biashara hapo. Pengine tutegemee kukuona katika biashara ya vinywaji, maana ulikuwa Ufaransa kuona na wale waanzilishi wa Hennessy. So pengine labda una plan za kuingia katika biashara ya vinywaji.
Plan ndio maana nikasema kuna vitu vingi siwezi kuongea, lakini kweli safari yangu ile ilikuwa sio ya bure hivi hivi. Nimeenda kukutana na mkurugenzi kabisa, yani ni 8th generation ya family ya founder Hennessy. Sio kitu cha kawaida. Yule mtu kukutana naye na amani katika wasanii ambao washakutana naye duniani anaweza kuzidi hata wazidi hata watano. Na wengi ni wa Marekani, wakina Nasi, wakina nani. So mimi nilipata nafasi kwa aliko nyumbani kwake kula naye dinner, kuongea naye. Ile sehemu ilipo ni sehemu ambayo kinatengenezwa kiwanda, yani kiwanda cha Hennessy kiko hapo. Hennessy zote tunazokunywa sasa hivi na everything inatokea hapo. So imagine unakutana na mtu ambaye yeye ndio boss, yeye ndio mkuu, yeye ndio anafanya. Yani kama mimi sasa hivi CEO African Boy, sasa CEO wa Hennessy. Mimi kama mfanyabiashara hiyo nafasi siwezi nikarudi nayo hivi hivi. Lazima hiyo opportunity niitumie. Na ni kweli namshukuru Mungu kutokana na idea zangu, akili zangu, timu yangu, tumeweza ku create kitu ambacho kipo. Ndio maana nasema something big is coming, big announcement. Watu wategemee kitu kikubwa sana kinakuja. Lakini safari ilikuwa nzuri na ni safari pia ambayo vijana wengi pia wanaweza wakaona hivyo kwamba hakuna kuogopa kwenye maisha, everything is possible. Chochote kinawezekana. Wanatuangalia, wanatuona. Huyo ni mtu mmoja ambaye aliangalia nchi yetu kupitia kama hiyo Royal Tour ya Mheshimiwa Rais. Unajua Mheshimiwa Rais ni sio naweza kusema ndo mtu maarufu kuliko mtu yoyote. Watu wanaweza kuwa wanamwangalia kuliko mtu, yani mtu yoyote anaweza kumwangalia kwa kitu anachokifanya. So watu kama wale wa Tanzania wanakuja kuiona kiundani vizuri zaidi kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo kuna fursa nyingi zimeonekana. Hata kitu kama hicho pekee kimerahisishia hata mimi kwenye kubargain deals zangu, bana Tanzania yetu si mnaiona kupitia mama pia. So something that's very nice. So kinakuja kitu kizuri. Ni kweli nimeenda kwenye nini, siwezi kusema ni biashara gani au kitu gani kinakuja, lakini watu wakae tayari, kitu kikubwa sana kinakuja. Sana sana sana. Sikutegemea wakati naenda, ndio nilikuwa najua, lakini mwamko ambao ulikuwa ni mkubwa zaidi. Watu walijitokeza kwa wingi sana. Ndugu zetu wa East Africa wengi sana, Kenya, Uganda, Tanzania, Nigeria, Ethiopia. Kuna watu wengi tofauti tofauti. Especially asilimia kubwa, nisiongee uongo, ni Waafrika waliokuja pale. East Africa asilimia kama 60, asilimia 40 ni watu wengine West Africa na wapi. Kwa hiyo show ilienda vizuri. Yeah, kuna mpango, kuna bookings nyingi zimekuja za show tofauti tofauti huu mwaka. Hata before sijaenda hiyo Uturuki ilikuwa tayari bookings zipo. So tutaenda sehemu tofauti tofauti na tutasafiri sana. Kama nilivyosema, album yangu hii ni album itakuwa na collabs nyingi sana kuliko album zangu ambapo kuliko album yangu niliyotoa mwanzo, kwa sababu ilikuwa ni sio mtu ambaye anafanyaga collabs mara kwa mara. So shows zinakuja nyingi, vitu vingi vinakuja, mambo mengi mazuri yanakuja kuhusu African Boy, vitu vingi vinakuja. By the way pia kesho kutwa Kidimbwi kuna jambo pia la African Boy pale tutalifanya kwa watu wa fashion pia. Kuna product na sometimes watu wananiuliza, mbona vitu unavyovaga wewe sometimes hatuvipati, havipo. Mara nyingi mimi navaga vitu ambavyo navitangulia mimi kuvivaa, baada ya muda ndio vinakuwa vinatoka, yani kwa sababu kama sample. Lakini kuna vitu ambavyo vingi watu walikuwa wanataka kuvitamani, kuvijua, kuviona, ambao hata mimi wengine sijavivaa. Tarehe 15 pale wakija vitu vingi watavijua sana. So mimi naamini tarehe 15 karibuni sana wote, hamna kiingilio, ni bure. Njoo tuangalie video. Yani hamna kitu ambacho kitakosa malalamiko. Yani chochote unachokifanya lazima malalamiko yatakuwepo. Lakini kuna yale malalamiko, vitu ambavyo unnecessary unaweza ukavifanya ukavifix. Lakini malalamiko siwezi nikasema Hata ufanye hata tuzo zenyewe za Grammy ambazo zina tuzo kubwa duniani zina malalamiko pia. Kwa hiyo ni ngumu sana kutokuwa na malalamiko. Nachoweza kusema ni kwamba kama nilivyosema mimi, nimeona uandaji ulikuwa ni mzuri. Njia yao walioitumia ku wasanii kujitumia category zao, it's not bad, kwa sababu sometimes huwezi kujua msanii gani na msanii gani, lakini kama naamini kama mtu anaweza akatuma yeye kazi yake na akajua awekwe wapi, nadhani kuna academy kama inahisi kabisa huyu mtu ni sahihi. So kama msanii akisema bana, mimi niwekeni kwenye hip hop, hata kama deserve kwa sababu kasema ni awekwe hapo, no. Muziki haupo hivyo, kwa sababu kuna wasanii wengine naamini hata hawajui wanaimba muziki wa aina gani. Mtu anaweza akasema bana, mimi niwekeni kwenye singeli, kumbe anaimba hip hop. Niwekeni kwenye nini? Kwa hiyo maombi ya wasanii yakija ni vizuri walete, lakini kama team au kama cabinet ambayo imekaa waone kabisa huyu mtu kule alichagua hapa na deserve, wapange watu vizuri kwenye vipengele. Kuhusu kupiga kura, sawa, watu wanaweza wakapiga kura, lakini kikubwa sana ni kwamba timu au watu ambao wako nyuma ni watu ambao inabidi wawapange watu sahihi, sehemu sahihi, mziki sahihi, sehemu ambayo ipo. Na kingine ndio hivyo, kama hiyo category niliyosema. Sehemu zingine mimi I don't see a lot of problems, kwa sababu pia ni mwanzo, mambo yako mengi, na kuna vitu vingine mimi naweza kuwa naviona, wengine pia wameviona, kwa sababu watu wengi wameongea vitu vingi. Nachoamini mimi mwakani tuzo zitakuwa tofauti sana, hata malalamiko yakiwepo hayatakuwa kama sasa hivi, itakuwa tofauti sana. So vipengele vyangu mimi nadhani ni hivyo, hiyo irudishwe hiyo, na kujaribu kuwapanga wasanii kila sehemu husika wanaotakiwa, sio kuwasikiliza wasanii wanataka kukaa wapi. Yeah. Kuna vijana wengi mtaani, wengi sana ambao huo muziki wanauimba, na wako wasanii pia kwenye mainstream. Kuna kina Belle 9, kuna kina Steve R&B, kuna kina Ben Pol, wapo ambao muziki kama huo wanaangaliwa pia na vijana wengine. Mimi na vijana wapo pia wanakuja wanaimba muziki wa R&B. Kwa hiyo ile category kutolewa katika tuzo zile, nadhani kuna vizazi mnakuwa mnaviua, kwa sababu ule ni muziki ambao unajitegemea kabisa. Kuna watu wana dream, kuna mtu anaamini kabisa na mimi naimba huu muziki, na kwa hiyo unapotoa ile inakuwa unaua muziki kabisa. Ni category ambayo naamini ni muhimu na watu wapo. Na R&B hadi wanawake wanaimba R&B, wakina Ruby wanaimba R&B, wakina Maua Sama wanaimba R&B, wakina Sarafina wanaimba R&B. Ni muziki ambao unahitajiwa utetewe, na unajua ni muziki ambao sio kila mtu anaweza kufanya. Tuko watu wachache sana tunafanya huo muziki, na wengine washawahi kusema hata huu muziki unaweza ukafanya pia usilipe wala nini. Mimi naamini ni mfano mmoja ambaye ni msanii ambaye sijawahi kubadilika staili yangu ya kuimba na muziki wangu bado unafanya vizuri, mashabiki wananisupport. Kwa hiyo nafasi yake upo. Kama nilivyosema, kikubwa ni tarehe 15 naenda kulaunch video yangu ya Simuachi, na sababu ya kufanya hivyo kwa sababu hiyo video yenyewe kama kawaida, unajua kazi tunapofanyaga sisi zinakuwa na ubora na kuionyesha tu kwamba ni kitu ambacho kinabidi kinini, kwa sababu naamini ni kitu kikubwa sana, ni video kubwa sana, watu wakiona watasema wenyewe. So nataka hiyo taarifa iwafikie watu wangu. Itakuwa tarehe 15 pale Kidimbwi Beach. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa na nadhani kutakuwa kuna kiingilio. So everybody ambaye ana hamu ya kuona hiyo video aje mapema, kwa sababu tunajua ile sehemu unapochelewa kuna muda unaweza ukapata usikose nafasi ya kuwa comfortable na kuangalia hiyo video. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi ningependa watu wafahamu. Kitu kingine, mwaka huu nitatoa album yangu ambayo jina la album yangu linaitwa King of Hearts. Nadhani mara nyingi watu mko mnaona nikitag. So nitatoa album yangu mwaka huu, na siwezi nikasema muda gani, lakini very soon, kwa sababu album ishakamilika kabisa. Na album ina collabs nyingi sana tofauti tofauti. Unajua mimi kwenye muziki wangu nimekuwa, nakumbuka album yangu ya kwanza ilikuwa na collab chache sana, lakini album yangu hii sasa hivi itakuwa na collab nyingi na kubwa dunia nzima. Kutakuwa na Marekani, kutakuwa na Afrika, kutakuwa na East Africa, kutakuwa na Jamaica, kutakuwa yani ina album ambayo ina collabs international kubwa, na inaamini itakuwa ni album ambayo itaenda kuongeza kitu kwenye industry yetu ya muziki. So mwaka huu pia album itatoka, na siku chache sana kutoka sasa hivi au miezi michache, mkiendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii mtajua siku gani album itatoka, lakini ni mwaka huu na album ishakamilika. Tuko kwenye asilimia za mwisho kabisa, naweza nikasema ni 98%. Kuna vitu tu vidogo ambavyo vikamilishe ili album iweze kutoka. Wakaa mkao wa kura, nimekaa muda mrefu sana, na nyimbo moja wapo itakuwa kwenye album ni Simuachi, na kuna nyimbo nimefanya na Jack inaitwa I Love You, before sijatoa hii. Hizo ni nyimbo ambazo zitapatikana kwenye album pia. Lakini kuna nyimbo nyingi zipo nyingi zaidi zinakuja. Production ni nzuri sana, nimefanya kazi na producers tofauti tofauti, wasanii wakubwa dunia nzima, every angles unajua dunia tumejaribu kugusa, South Africa, Marekani, like I can say it's worldwide. Na wasanii wote ni wasanii ambao nadhani Wataongeza kitu kwenye industry yetu na mziki wetu utapanuka zaidi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.